Mtu ambaye mwenye makosa.
Yeah.
Turudi sasa, inaonekana Young Africans wakikufunga wakiwa na kisasi na wewe, kama huko stable unashuka daraja, fanya mahusiano.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Hii tumeshuhudia kwa Tabora United, vipigo vinne mfululizo baada ya kukutana na Yanga.
Yeah. Mm.
Hii yote ni nini?
Unajua hizi timu ndogo, sisemi timu ndogo au daraja dogo, kwa sababu zote ziko ligi kuu na zote ziko hivyo. Yaani hizi timu ambazo hazina mabavu makubwa
Kama daraja
za madaraja ya kati, inapocheza na timu ambazo za madaraja makubwa ambayo Simba, Yanga, unakuta Azam, unakuta anakamia sana. Energy kubwa sana anaifanya kwenye mchezo ule. Unaweza afu anatumia hiyo energy na bado anapoteza huo mchezo. Wakirudi kwenye timu zenye level zao wanapoteza kwa sababu energy kubwa ameshazitumia. Yaani umeshatumia bunduki, silaha, risasi zote kwenye mchezo, kwenye kuenda upepo. Unapokuja mnyama unashindana naye vipi sasa hapo? Hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. So kwangu mimi naambia tu Tabora wangekaa kwanza waka concentrate kwenye michezo mingine, kwa sababu ukiruhusu Simba na Yanga kufunge utakuwa umepoteza pointi 6. Lakini je, kwenye hizi timu nyingine zote 14 zilizobaki, mimi naruka nazo na hujapata pointi nyingi tu za kutosha. So kwangu nadhani kwamba wanatakiwa wajiangalie timu hizi ndogo zenye madaraja ya kati, wajiangalie kwamba tusitumie nguvu kubwa sana kupambania kwenye kucheza na timu hizi kubwa zenye mabavu makubwa kwenye ligi yetu na kwenye usajili pia, ili mradi tutengeneze energy, tutunze energy yetu kwenye kupambana na timu ambazo daraja la kwetu. So mimi nadhani hicho ni kitu cha msingi sana.
pana vita hapa iliyokuwepo mpaka TAKUKURU wameingilia kati sasa mkoa wa Manyara ni John Noble anafunga magoli ya kizembe kabisa, lakini kimtazamo wetu sisi wengine wafuatiliaji wa football tunamjua John Noble kuanzia Tabora United, sio magoli ya juzi tu, anafunga magoli ya kizembe kabisa, lakini ya juzi inaonekana ni kama Yanga vile wamempa hela hii, kwa kuwa imekaa kaje,
Yeah. Yeah. John Noble, yeah. Kabisa. Yeah. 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 Unajua nikwambie kitu kimoja. Watu wengi watakuwa na, sijajua ni wafuatiliaji wa michezo ama wafuatiliaji wa mchezo husika. Maana sasa hivi kuna wingi kubwa wa watu wanafuatilia mchezo husika. Yaani akiona kama Yanga na Singida au Simba na Namungo wanaangalia mechi kubwa, yes.
watu wanaangalia
So angalia John Noble ali katika mchezo wa Fountain Gate na Simba. Simba anashinda goli 4. Kuna goli zilikuwa za ovyo sana zinafungwa pale. Ovyo kabisa. Yaani mpaka wanasema sio daraja lake la kucheza vile. Sasa katika hili
na Mashujaa
mechi anafunga magoli za ovyo sana. Yaani za ovyo. Ingawa kuna watu wanasema kwamba hajalipwa mshahara wake takriban siku ngapi anadai, ndio maana anafanya makusudi. Lakini yote ya yote likikudondokea kwenye kipindi cha timu kubwa linaweza likafika sehemu yako ndio unatakiwa kuondoka. Sasa naona amefukuzwa kabisa katika timu ya Fountain Gate. Lakini mimi nadhani kwamba Fountain Gate itafute makipa ambao wenye quality.
yuko kwenye ndege sasa hivi. John Noble fly, ngoma inasoma hiyo moja kwa moja Nigeria, na muda huu tunaozungumza
Yeah. Yes. Kwa utaratibu huo ni lazima arudi, kwa sababu unakaa Tanzania kwa kibali kipi? Lazima uangalie na kibali ambacho kinakuweka hapa. Lakini sasa kama kibali kinakuruhusu haupo kwenye kazi na hauhitajiki kwenye kazi, so inapasa urudi. Mwacha arudi akajipange na ajue hii ndio Tanzania. Na ikawe fundisho kwa wachezaji wengi ambao wanakimbizia sasa hivi Tanzania kuja kucheza, akiwa akijua kwamba tunaweza kufanya michezo yote. So kwetu mimi niwapongeze Fountain Gate kwa uongozi wao imara wa kugundua hilo na kurudisha, mwisho wa siku aondoke. Ili kukichukua golikipa yoyote iwe ni funzo kwa vilabu vyote vya hapa Tanzania.
tumeshuhudia sasa hivi timu ligi kama imepumzika fulani hivi, kuna mashindano yanaendelea ya Muungano kule visiwani Pemba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, leta maneno hapo.
Mashindano ya Muungano ilikuwa hii ni ligi kubwa sana katika historia, tokea ilivyoanza kuanzishwa ilikuwa na lengo zuri sana kutafuta bingwa wa bara Tanzania bara na Tanzania visiwani. Ilikuwa ina shamra shamra zake sana, lakini kwa sasa imerudishwa. Msimu wa mwaka jana tumeona Simba alichukua ubingwa, mwaka huu imeongezwa tena imara, imeenda timu 4.
Na timu ya kutoka bara huku mmoja hapo ishaondoka, Singida Black Star imeondolewa jana katika mikwaju ya penalty, na nipongeze timu ya JKU imejua kuwasoma Singida Black Star na ikatumia udhaifu huo, ingawa wanasema penalty haina mwenyewe, lakini kwangu mimi naona kwamba JKU ilikuwa inastahili kuchukua huo ubingwa kwa sababu ilipambana sana kwenye kucheza, ilitoa mtangulia goli mbili ikaweza kurudisha na baadaye kwenda kwa mikwaju ya penalty ikapoteza tena mikwaju ya penalty kwa kijana yule bwana mdogo kufanya mistake ya upigaji wa penalty, lakini ikarudi golikipa wao kwa ukomavu wa mchezo, ikarudi ikarudisha mchezoni na mwisho wa siku kutangaza kuingia hatua inayofuata. Sasa hivi nasubiri mshindi wa mchana huu kati ya mshindi kati ya Azam na KMKM anakwenda kucheza naye. So kwangu nadhani itakuwa mechi nzuri yenye upinzani mkubwa sana.
Ni mashindano ambayo Yanga wao wanashiriki.
Yeah. Kwa upande wa Yanga nilimsikia msemaji wao na afisa habari wao Alkam amesema wamepeleka karibuni kikosi kizima.
Sio muda mrefu sana Yanga imesafiri kuelekea pale visiwani Zanzibar, watachukua ndege pale kuelekea Pemba.
Yeah. So nimesikia amesema amebeba timu yake nzima. So akina Aziz Ki, lakini amekosekana Chama ambaye amesema na majukumu ya kifamilia, Khalid Aucho ana majeraha kidogo hajakaa vizuri, lakini Pacome amesema amerejea mchezoni na atakuwepo katika miongoni mwa watu ambao wanasafiri, lakini Dube anakwenda kufuatilia masuala yake ya kifamilia. So kwangu mimi kwa kikosi hicho hicho kilichokuwepo kinaweza kukupatia uathari mkubwa zaidi. So kikosi cha Yanga kinaweza kukupatia matokeo kwa aina yote ya mchezo. Kwa Max Nzengeli the way anavyocheza sasa hivi Duke Abuya naye amerudi kwao. So mimi nadhani waliokuwepo wanaweza kufanya challenge kubwa na kuhitaji. Na mimi nadhani kwamba Yanga ni timu ambayo kwenye hivi vikombe ni sehemu ya zawadi ya kuonyesha mashabiki wao. So kwangu ninadhani kwamba ni mashindano ambayo yatajenga taswira kubwa na wana Unguja wataona mashindano yenye quality, timu zenye quality kubwa, kwa mfano kama Yanga. So mimi nadhani itakuwa ni nzuri. Azam na umeona pia wameenda timu yao yote inacheza leo saa usiku saa 1:15. Ni timu nzuri. Umeondoka wachezaji wote kasoro Faisal na navyosikia atakuwa mbioni baada ya Azam kupita kwenye tournament hii ya hatua ya mtoano kuingia kwenye final.
Hapo hapo kwa Faisal Salum Faisal Abdallah Fei Toto.
Toto. Yeah.
Mbioni za ndani kabisa kurudi kwenye shamba la viungo vya Jangwani.
Yeah. Kwa Tanzania yetu tuna rasilimali watu kwenye sehemu ya mpira wa miguu, kwenye namba 10. Kijana mdogo huyu mwenye kutoka Zanzibar anaendelea kukua vizuri katika uchezaji. So anavyohitajika na timu tofauti tofauti. Sisi kwetu sisi wachambuzi tunajipiga kifua mbele, tunasema hongera Tanzania kwa kukuza. Na unajua kipindi cha miaka mitatu minne nyuma, mchezaji wa Tanzania kwenye kuchukuliwa kwa gharama kubwa ya aina hiyo ilikuwa hakuna. Yeye amefungua njia. Sasa hivi mchezaji wa Tanzania anatafutwa kwa gharama kubwa kidogo na timu tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. So kwangu kurudi timu ya Yanga ni kuongeza tu morali kwenye kikosi na uwezo wake na kuonekana mashindano ya kimataifa. So watu wanaongea, ila bado mimi sijaipata zaidi. Nikipata zaidi nitakuja kwenye vyombo vya habari nitawaambia imefikia vipi, kwa utaratibu gani na kanuni zipi. Kama nilivyosema mwanzoni wakati anaondoka, mechi ile ya mwisho alivyocheza niliwaambia watu wengi kwamba hii ndio mechi yake ya mwisho Faisal kucheza na anaondokea hapo. Watu wakabisha, lakini mwisho wa siku wakakubali kwamba ameondoka, na mwisho wa siku akamia Azam. Azam iliyomlea vizuri, imemtunza vizuri, na kijana anasikiwa anahitajika kwenye vilabu vikubwa. Yeah, of course kwangu mimi ni furaha sana.
Hii yote inachagiza kwa sababu Stephane Aziz Ki anaondoka Yanga, na ukiangalia Yanga wanahitaji namba 10. Ndoto za Fei kucheza na Chama kama zinaenda kutimia hivi.
Yote yanazungumzwa ni vizuri, kwa sababu mtu akikwambia utakosa breakfast afa akakwambia kuna matunda ya kila aina utakula mpaka ushibe, kwetu sisi ni ufahari. Ni ufahari kwa sababu mwili unapatia matunda mengi. Angalia, anaondoka Stephane Aziz Ki aliweka nafasi yake, alama yake pale Yanga, ameweza kuingiza katika makundi Katika shirikisho aliocheza na Club Africain, goli lake lilipa matumaini hayo, lakini pia uwezo wake amefanya nafasi kubwa sana katika msimu ulioisha, na mchezaji bora na mfungaji bora. So anaondoka nchi ardhi ya Tanzania na kuchukua ardhi ya nchi nyingine. Kwangu mimi nasema ni sawa. Kurudi kwake ni kuongeza tu ile nafasi ya hicho anachokisema. Chama yuko pale na atafanya vizuri akiwepo na Chama, basi tuone kitu nini kinatokea. Tusubirie tuone kipindi cha usajili ukitokea, tutaenda nayo sawa.